Na kwingineko ni kwamba viongozi wa makanisa katika kaunti ya Trans Nzoia wamesisitiza msimamo wao wa kuwafurusha wanasiasa watakaoendeleza siasa na jumbe za chuki katika makanisa. Collins Shitiabai ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Katika chuo cha makasisi cha East African mjini Kitale, viongozi hao wanasema katika siku za hivi majuzi nyingi ya makanisa yamekosa maadili kutokana na siasa za mapema zinazoendelezwa makanisani, huku swala hili likiwagawa waumini kwa msingi ya kisiasa.
Sisi msimamo wetu ni kwamba ni kanisa, watu wanasiasa wafanye kazi yao na sisi kama kanisa tufanye kazi yetu. Ukiwepo na lolote ambalo litaleta hali ya kukosolewa kutoka eneo lolote kwa sababu ya ubaya, viongozi wetu wa kitaifa wako competent, watakuwa na nafasi ya kulizungumzia.
Wanasema japo wanawaruhusu wanasiasa kutoa mchango au sadaka kama waumini wengine, wanasiasa hawapaswi kujipigia debe makanisani kwa vigezo vya kutoa sadaka au mchango.
Lakini hatuingilii haswa mno siasa na kanisa, hatuingiani wala hatuwaruhusu wanasiasa kuweza kufanya mambo yao madhabahuni, maana wakicha kanisani na misaada yao vile ambavyo wanataka kusaidia kanisa ni kama vile washiriki wengine wanaweza kuingia kanisani wakasaidia.
Walisema haya katika hafla ya shukurani katika chuo cha East African Theology School mjini Kitale wakati wa mafunzo kwa makasisi dhidi ya msukosuko wa kisiasa nchini. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.